Soka bara la Afrika.
KISUGU, hii sio ya kwanza. Kumbuka kuna msimu wa mwaka juzi mlienda kufungwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly pale pale nyumbani kwao. Hii sio mara ya kwanza Simba kuwatishia Waarabu. Kwa hiyo na miaka yote hiyo mtakuwa hivyo hivyo.
Ndugu mwandishi, Simba mara ya kwanza kwenda na Al Ahly tulichukua 5 pale. Kweli sio kweli?
Kweli.
Tukaenda mara ya pili tukafungwa ngapi?
Mara pili moja.
Moja. Tukaenda mara tatu tukafungwa ngapi? Moja. Tumekwenda mara nne suluhu ya 1-1.
Suluhu.
Unajifunza nini? Maana yake tukipata nafasi ya kwenda tena tuna uwezo kwenda kuwafunga Al Ahly. Leo umeona namna ambavyo Mwamba Fabius Ngoma anafanya kazi yake katikati ya uwanja. Umemwona Kanuti namna ambavyo anafanya kazi yake katikati ya uwanja. Umeona Chamalo anafanya kazi yake vizuri. Umeona Mohamed Hussein Tshabalala anafanya kazi yake vizuri. Maana yake timu yake ya Simba Sports. Leo nenda kauliza Al Ahly afu uambie jamani kesho tunarudiana na Simba kwamba watapiga makofi na kushangilia. Brother, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tumekwenda kuonyesha ubora wetu kwenye bara la Afrika.
Kocha ROBERTINHO Brazili, mmoja kati ya kocha ambaye baadhi ya mashabiki walikuwa hawana imani naye kubwa kwelikweli msimu huu. Mashabiki wengi walikuwa wanatamani, ukizungumza, wapo mashabiki wa Simba baadhi walikuwa wanatamani hata aondoke ROBERTINHO. Wengine walikwambia kwamba ROBERTINHO hata Christmas hawezi kufika. Kwa hiki ambacho umekiona katika michuano hii ya African Football League, kocha ROBERTINHO katika hii michezo mikubwa miwili, lakini pia katika michezo mitano ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kufuzu group stage klabu bingwa barani Afrika, ROBERTINHO aendelee au tuwasikilize wale mashabiki ambao wanasema ya kwamba ROBERTINHO hana mbinu?
Katika mashabiki wachache na wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba ambao walisimama kipaumbele kumtetea ROBERTINHO, mmoja wapo mimi. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri nikwambie tu, nimefika mahala nizungumze ukweli kabisa, Mwenyezi Mungu shahidi, nimepoteza baadhi ya marafiki ndani ya Simba Sports. Kuna baadhi ya marafiki zangu ndani ya Simba Sports imenisikitisha, wameniita majina mengi, wengine wameniita mimi chawa, wengine wameniita mimi kunguni, wengine mimi wameniblock, lakini msingi kwamba nimewasamehe.
Marafiki zako kabisa
Lakini hii imekwenda kuwa fundisho na wajue kwa nini nilikuwa nasimama imara kwenda kumtetea mwalimu ROBERTINHO. Kwa nini nilikuwa napiga kelele kueleza ubora wa mwalimu ROBERTINHO. Nafikiri kila mwana Simba sasa ameona ubora wa mwalimu ROBERTINHO. Na wale ambao waliokuwa wanasema mwalimu ROBERTINHO afike Christmas, naamini kauli zao atakwenda kuzifuta. Ni mwalimu bora, ni mwalimu ambaye anazidi kuandika rekodi kwenye Simba, na ni mwalimu ambaye naamini anaweza kuifikisha Simba pale ambapo kila mwana Simba anatamani kuiona Simba ifike. Nimuombe sana mwenyekiti wa bodi Salum Abdalla. Nimuombe sana mwenyekiti wa klabu mzee wetu Murtaza Mangungu. Niwaombe sana wajumbe wa bodi wa klabu ya Simba, kaka yangu, ndugu yangu Hamza Johari. Nimuombe sana ndugu yangu Hussein Kita. Nimuombe sana ndugu yangu Dokta. Sio? Nimuombe sana ndugu yangu dadangu Asha Baraka. Wapambane sana na mwalimu wetu mwalimu ROBERTINHO. Wamlinde sana mwalimu ROBERTINHO. Ni mwalimu ambaye atakuja kuzipeleka ndoto za wanasimba kuona Simba inafika mahala ambapo wanapotaka. Tumemuona mwaka jana, tumepewa timu, tumekwenda kupambana na timu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika, Wydad Casablanca. Kila mmoja aliona kilichotokea kule. Tukatoka kule tukaenda kucheza katika mashindano ambayo tumekwenda zetu Tanga. Mwalimu ROBERTINHO amekuta Simba miaka miwili haina mataji, amekwenda kutupa taji Tanga la ngao ya jamii. Mwalimu ROBERTINHO amekuja kuandika rekodi kwenye ligi yetu katika mechi za kwanza hatujawahi kushinda mechi tatu mfululizo, tumeshinda. Leo mwalimu ROBERTINHO anakwenda kuisimamisha Al Ahly katika uwanja wa Misri. Si mchezo brother. Amekwenda kuandika rekodi, ndio mwalimu wa kwanza kupewa Simba kwenda kwenye nchi ya Misri kwenda kupata goli. Na naamini wale marafiki wote ambao niliwapoteza naamini watarudi kuniomba msamaha, na mimi sina mashaka nao.
watakuwa block.
Wali ni block, lakini naamini wataondoa block zao na wataniunga mkono. This is football. Lazima tukubali mpira ni mchezo wenye makosa yenye kujirudia. Kuna muda mwingine makosa ya kibinadamu kwenye football yanapatikana, lakini pale ambapo anapokwenda kupatikana makosa ya kibinadamu haina sababu ya kuikata Simba kwa sababu ya makosa ya kifootball. Wataalamu wa mpira wanasema mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa yenye kujirudia. Leo tumeonyesha ubora wa Simba. Tumeonyeshwa namna ambavyo mwalimu ROBERTINHO alipokwenda kupanga karata zake vizuri pamoja na technical bench.
Unaweza ukaona kwenye ball position Simba hatukuwa vizuri, lakini mipango ya Simba imekwenda kukamilika. Kwa bahati mbaya tumekwenda kuondolewa kwenye mashindano kanuni. Ndio kwa mara ya kwanza tunacheza na bingwa wa Afrika Al Ahly, tunaondolewa katika mashindano bila kufungwa kwa maana aggregate. Nichukue nafasi kwa mara nyingine napongeza sana wachezaji wa Simba. Tuunge mkono sana wachezaji wa Simba. Wameonyesha upambanaji, damu na maji kuhakikisha kwamba wanaitetea Simba Sports.
Amekuwa akilalamikiwa sana kwenye substitution. Katika mchezo wa kwanza dimba la Mkapa dhidi ya Al Ahly, mashabiki walivurugwa kwelikweli kwenye hesabu za ROBERTINHO. Pale ambapo Kibu Denis wamekuwa wanatoka, anaingia Onana. Onana mchezaji ambaye anazungumzwa kweli kwa lawama nyingi. Hata leo nimesikia baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia kwa nini Onana ameingia. Onana ukimwangalia na hichi ambacho lawama zinamwendea ROBERTINHO, vipi? Wanakuambia bisho.
Kwanza katika mwalimu ambaye toka amekuja Simba anafanikiwa katika substitution ni mwalimu ROBERTINHO. Kama utakumbuka mechi ya kwanza 45 minutes Al Ahly wanapata goli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. First half mwalimu anakwenda kufanya substitution, tunapata goli la kusawazisha, tunaongeza goli la pili. Kwa hiyo katika substitution naamini kwamba mwalimu yuko vizuri. Lakini pia ukienda kitaalamu, wataalamu wanasema substitution ni gambo. Kuna muda mchezaji anakushawishi alichokuwa anakupa mazoezini, unaita fikra kwamba yule alifanya vizuri, pia kwenye mechi atakwenda kunipa kile ambacho alichonipa kwenye mazoezi. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwalimu kumtumia Onana, mwalimu kwa sababu yuko naye muda mrefu na anafanya naye mazoezi, Onana kwenye mazoezi kuna kitu anaonyesha mwalimu, lazima mwalimu anakwenda kumwamini kwenye mechi. This is football. Mwalimu ana makosa gani? Mwalimu anapokwenda Onana hawezi kumwambia kwamba Onana nenda kakosee. Anakwenda kumwambia Onana kafanya 1 2 3, ukifanya tunafanya mafanikio. Mchezaji akupi kile ambacho unafanyaje, unakwenda kumwagiza. Anaweza kusema kwamba mwalimu kakosea kumwingiza. Kwa hiyo kama utamlaumu mwalimu kwa nini kumuingiza Onana, je, tumpigie makofi kwa nini kamuingiza John Bareke kwenda kupata goli? This is football. Hakuna mwalimu anafanya sababu kwa kufikiria kwamba nimuingize mchezaji akafanya vibaya. Na naamini kila mwalimu anapofanya sababu, dhamira yake ya kwanza na target ya kwanza kuona kwamba mchezaji kuna kitu ambacho anaenda kunipa katika. Na siku zote kwenye mpira kuna kitu game plan. Kabla ya game plan kwenye kiwanja cha mazoezi kuna watu analysis ambao wanakwenda kufanya kazi timu pinzani ambao mnakwenda kukutana nayo. Mtu wa analysis akishafanya kazi anakwenda kukabidhi faili kwa mwalimu kwamba mwalimu, namna ambavyo wachezaji hao tulivyoona, namna ambavyo sisi tunatakiwa tuingie katika mpango kazi huu. Mwalimu anakwenda kufanya mpango kazi katika kiwanja cha nini? Cha mazoezi. Na ndio maana leo ukiangalia first half Simba tulikaa nyuma mpira tukawaheshimu. Mwalimu alikuja na mpango kazi, mpango mkakati kipindi cha pili kwamba hii mechi ili niweze kuwin lazima nipate nini? Goli. Amekwenda kuweka mpango mkakati, second half tumekwenda kupata goli. Tukafanya mistake wakaja wakasawazisha. Lakini leo huwezi kupiga kelele kwa mwalimu, mwalimu akaingiza Onana. Si ndio? Why? Kwa nini? This is football. Ndio mpira ulivyo. Lakini mwalimu atarajie kufanya sababu kumuingiza mchezaji ambaye anakwenda kwa mwalimu. Lakini yote kwa yote Watanzania wajue tumekwenda kuheshimisha Simba Sports, tumetoka katika mashindano ya African Football League kwa kanuni. Ndio timu pekee tumetoka katika mashindano bila kufunga. Tumetoka kwa kanuni.
Boko mashabiki wa
Captain wa Simba, naamini kwenye game plan ya mwalimu Boko amekwenda kuitekeleza jinsi ambavyo mwalimu alivyomtuma.
Kisugu, baadhi ya mashabiki wa watani zako walikuwa wanakuambia kwamba